Kaunti ya Turkana imeandaa kongamano la mashirika ya kijamii na makundi ya wanaharakati kwa nia ya kupunguza mikwaruzano baina yao. Hata hivyo, wadadisi wanadai kuwa mkutano huo ni njama ya kuwanyamazisha wanaoikosoa serikali ya kaunti hiyo. Chebwete Emmanuel ana taarifa hiyo kutoka Turkana.
Kwa mara ya kwanza, serikali ya kaunti ya Turkana imeandaa kikao na mashirika yasiyo ya kiserikali zaidi ya 20 yanayohudumu Turkana pamoja na makundi ya wanaharakati kujadili changamoto inayowakabili na jinsi ya kuboresha utendakazi.
Wakati tunafanya kazi kwa kupana huduma upande yote ya kaunti, CSOs wanakuwa kwa jamii. Sisi kama serikali hatutakuwa kila mahali. Hao wana uwezo ya kuangalia na kutuambia mahali gani kuna makosa katika wafanyikazi wa serikali na pia miradi gani ambazo tumetekeleza kwa hii njia ambayo haifai.
Haya yamejiri baada ya kubainika kuwa baadhi ya mashirika yanafanya kazi sawa na ya kaunti mashinani, hivyo kufanya miradi ya maendeleo na huduma kukosa kusambaa Turkana ipasavyo, na hivyo wamejadili kuainisha hayo.
Mkutano leo tuliandaa ili tupate kuwa na umoja na county government, tufanye kazi pamoja, tusaidie mahali kuna msukosuko tusaidiane.
Hata hivyo, wakosoaji wamesema mkutano huo ulioitishwa na kaunti huenda umekuwa na lengo la kunyamazisha makundi ya wanaharakati wasiwe wakikosoa serikali haswa wanapotumia pesa za umma vibaya.
CSOs wanakuwa kwa jamii. Sisi kama serikali hatutakuwa kila mahali. Hao wana uwezo ya kuangalia na kutuambia mahali gani kuna makosa katika wafanyikazi wa serikali na pia miradi gani ambazo tumetekeleza kwa hii njia ambayo haifai. Ya pili, wana uwezo pia ya kuhakikisha kwamba wafadhili wale wanakuja katika kaunti ya Turkana, wale wanafanya biashara, wale wanaweza kuwa wanachimba mafuta, pia ile kazi yao isiwe na madhara kwa jamii ya Turkana.
Turkana ina zaidi ya mashirika 30 ya kijamii yanayohudumu katika gatuzi ndogo 7 ya Turkana na kambi ya wakimbizi ikiwemo Lokado, Apad, Lopeo na Karmo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.